Shahidi wa 12 wa Jamhuri katika kesi ya jinai namba 10 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake nane, mkaguzi msaidizi wa polisi wilaya Nyamagana Joseph amemaliza kutoa ushahidi wake na kufunga ushahidi wa upande huo. Katika kesi hiyo yenye shtaka la shambulio la kudhuru mwili, upande wa Jamhuri umekamilisha ushahidi wake kwa kuwasilisha mashahidi 12 na vielelezo 11 vinavyojumuisha maelezo ya onyo ya washtakiwa hao. Baada ya shahidi wa 12 kumaliza kutoa ushahidi wake leo, mwendesha mashtaka wa serikali Dorcas Akyoo akaieleza mahakama kuwa upande huo hauna shahidi mwingine katika kesi hiyo. Kufuatia ombi hilo, hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Monica Ndyekobora ambaye anasikiliza kesi hiyo amesema mahakama itasoma maamuzi kuona kama washtakiwa wana kesi ya kujibu ama la Oktoba 4 mwaka huu. Mfalme Zumaridi na wenzake nane wanashtakiwa kwa kosa la kufanya shambulio la kudhuru mwili dhidi ya maofisa wa jeshi la polisi wilaya Nyamagana, kosa wanalodaiwa kulitenda Februari 23 mwaka huu katika mtaa wa Buguku, kata ya Buhongwa jijini Mwanza. Baada ya upande wa jamhuri kuieleza mahakama kuwa hauna shahidi mwingine, Mwananchi Digital imezungumza na wakili wa utetezi Eric Muta na hapa anaeleza mwenendo wa shauri hilo.
Kimsingi ni maamuzi ya mahakama, na kwa sababu yalikuwa juu ya pingamizi, hatuna budi kuyaheshimu kama yalivyotolewa na kielelezo kimepokelewa. Japokuwa ubishani wetu ulikuwa kwenye saini ya mshtakiwa, ila ni maamuzi ya mahakama, lazima tuyapokee na lazima tuyaheshimu na tujipange kwa hatua inayofuata. Upande wa jamhuri wamekamilisha kusikiliza mashahidi wao na wamefunga kesi kwa upande wao. Tunasubiri mahakama itakapotoa uamuzi juu ya washtakiwa kukutwa na kesi ya kujibu, na kama watakutwa na kesi ya kujibu, basi hawana budi kujitetea mbele ya mahakama, na kama watakutwa hawana kesi ya kujibu, basi shauri hilo litakuwa limeishia hapo. Na kukutwa na kesi ya kujibu sio kwamba umehukumiwa, manake mahakama inakupa nafasi ya mshtakiwa kuleta utetezi wake ili uweze kupima na ushahidi uliotolewa na jamhuri kama unakidhi kumtia mshtakiwa hatiani. Kwa hiyo ndipo ambapo tumefikia kwa leo, na tarehe 4 mwezi wa 10 mahakama itatoa uamuzi huo.
Pengine kwa mtu ambaye anahitaji kujua, upande wa jamhuri wao wameleta mashahidi wangapi?
Mpaka sasa wameleta mashahidi 12 na wamefunga hapo, na vielelezo 11 vimetolewa, yakiwemo maelezo ya onyo ya washtakiwa.
Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.